Basi kwa wale tunaoandika, naomba tuandike kichwa cha habari kinachosema uzao wa kiume uliotawanyishwa. Uzao wa kiume uliotawanyishwa au kizazi cha kiume kilichotawanyishwa. Tutaongozwa na kitabu cha Zaburi sura ya 24 aya 7 mpaka aya 10. Wiki moja iliyopita nikiwa Dodoma, kuna mama mmoja, ni tuseme kama ni, yes, ni mama na miaka kama 38 hivi 40, amekuja akawa analia sana. Nikamwambia, kwa nini unalia mama? Akasema, mwalimu, mimi siwezi kuzungumza, naomba unipe tu muda wa kulia. Kweli sikutaka kumkatisha. Amelia kama lisaa zima, nikaona mbona huyu amalizi. Anyway, nikamwacha. Baada ya nusu saa baadaye, baada ya lile lisali moja kuisha akiwa analia, akalia tena kama nusu saa tena, baadaye akanyanyuka. Akaniambia, mwalimu, naomba tu uniambie mimi nimemkosea nini Mungu? Kamuuliza, haujamkosea Mungu, kwa nini unasema hivyo? Akasema, nina ndoa ya miaka 5. Mume wangu ni mtumishi wa umma na ana nafasi kubwa sana kazini kwake. Lakini mwalimu, nimekutana na kitu ambacho kimeniumiza moyo na hata sijui nitafanyaje. Kaambia, nini? Akasema, mimi nina watoto watatu na wote ni wa kiume. Na hapa nilipo mimi ndo nahangaika na hawa watoto. Lakini nimekuja kugundua kitu ambacho kimeniumiza zaidi, na hicho ndicho ambacho kimenileta hapa. Kamuuliza, akamwambia, hebu niambie mama, ni nini? Akaniambia, kwa macho yangu hivi, kwa kuona hivi, nimemkuta mume wangu. Baada ya kusikia hizo habari kwa muda mrefu, nikawa nafuatilia fuatilia, lakini kwa macho yangu hivi mimi mwenyewe nimemkuta mume wangu akiwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile na mwanaume mwingine. Kwa macho yangu hivi. Ananiuliza, sasa mwalimu, na huyu baba nimezaa naye watoto watatu, hiki kizazi kinaenda kutokea nini? Nikamwambia, kumbe ni hilo. Akasema he. Yule mama akanipa tafakari kubwa sana kwenye moyo wangu, na nikajikuta namhurumia kwamba imewezekanaje, lakini tayari ameshatokea. Nini anatakiwa kufanya? Aende kusema wapi? Hana pa kusema. Na angalia sasa kilichotokea tena. Mtoto wao wa kiume ana miaka 11. Na huyo huyo mtoto wao wa kiume shuleni, mama yake amewahi kuitwa mara 3. Anaambiwa hivi, huyu mtoto wako huwa anawashawishi watoto wenzake wamwingilie kinyume na maumbile. Kile kile ambacho kiko kwa baba yake tayari kimeonekana kwa mtoto wake.
Sasa ninajua una kaka yako au una mtoto wa kiume au una ndugu wa kiume, na hata pengine baba yako ni wa kiume tayari. Kati ya maombi ambayo unatakiwa kuomba zaidi sasa hivi kwenye nyakati hizi tulizopo ni maombi ya kuombea kizazi cha kiume. Wanaume hawako salama popote pale, hawako salama. Sasa mimi nikawa najiuliza, ina maana huyu mtoto alikuwa anajua anachokifanya baba yake mpaka anaanza kuwashawishi watoto wenzake shuleni wafanye hiki ambacho babake anakifanya. Nikakuja kugundua kwamba huu ni mkakati ambao ni mkakati wa muda mrefu sana ambao shetani ameusuka kwa ajili ya kizazi cha kiume. Sasa ili kizazi cha kiume kisiendelee kuishi duniani au kisiishi kwenye nafasi yake, ndio mkakati kama huu ambao anaanza kuleta. Sasa tusome hii Zaburi ya 24 kuanzia ile aya 7 inasema hivi: Inueni vichwa, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Sasa iko hivi, mwanaume ni lango, au kizazi cha kiume ni lango. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna ambavyo Mungu amemuumba mwanaume, amemweka mwanaume kama mwanzishaji wa kizazi duniani. Ndio maana mbegu za kizazi chochote zimebebwa kwenye kiuno cha mwanaume. Sisi tulioko hapa tumetoka kwenye viuno vya kizazi cha kiume. Au kuna mtu alishuka kutoka angani? Kuna mtu ameshuka kama tawi chini? Sisi wote ni matokeo ya kizazi cha kiume, na ndicho hichi kizazi ambacho sasa shetani anakitafuta. Anakitafuta katika mazingira gani? Anakitafuta katika mazingira ya kutaka kukiangamiza. Na zipo ishara nyingi sana ambazo zinaelekea kutaka kufunika kizazi cha kiume ulimwenguni. Tawapa mfano. Unapoona mwanaume ameenda kuchumbia binti, alafu huyo mwanaume pengine alienda kumchumbia binti kumvalisha pete ya uchumba, alafu kaona yule kijana wa kiume anapiga magoti wakati wa kumvalisha binti pete, ile ni ishara ya mwanaume kugawa madaraka kwa mwanamke. Na msifikiri kwamba ni ishara tu ya kawaida ambayo wengine wanasema ni upendo. Sio upendo. Mwanaume anakuwa na submit, anatoa madaraka yake ya ubaba kwa mazingira hayo. Wengine wanasema kwamba ni upendo ni nini? Sio upendo. Anaanza kugawa madaraka. Na naomba muje mchunguze, mtakuja mniambie. Ukiangalia kizazi cha aina hiyo au mwanaume mwenye tabia ya aina hiyo, ingawa sio wote, lakini wengi wao, fuatilia tabia zao. Aidha Anaweza akawa yule mwanamke ana pesa, huyu baba anapiga magoti ili kusudi kuonesha kwamba ana upendo ili aendelee kupata zile pesa. Yote yanawezekana. Lakini Biblia inaposema mwanaume ni lango, anatakiwa kuwa lango kweli. Lango la nini? Nitawauliza swali. Mungu anapomweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden, nani aliyepewa jukumu la kuilinda bustani ya Eden? Ni Eva au ni Adamu? Sifa Yesu Kristo. Ni Eva au ni Adamu? Aliyekuwa anazungumza na Mungu juu ya kulima bustani ya Eden na kuitunza ni Eva au ni Adamu? Ni Adamu, sio? Lakini leo ni familia ngapi ambazo wanawake ndo wamegeuka kuwa vichwa kwenye hizo familia? Ni familia ngapi leo ambazo mama ndo amegeuka kuwa baba, yaani amechukua majukumu ya baba na baba amechukua majukumu ya mama? Unakuta familia hiyo hiyo baba haprovide chochote, baba halipi ada, baba hajui kinachoendelea, lakini muda huo huo mwanamke ndo ameshika mpini wa familia. Yaani kama kaka yako ndo ana hiyo tabia au ni mume wako ana hiyo tabia na mmezaa naye watoto, mama, hakikisha unatoa sadaka kwa muda mrefu sana ili watoto wako wasimame kwenye nafasi yao ya kiume. Sasa tunaishi kwenye dunia ambayo leo wanaume wanafundishwa kuishi maadili ya kike kuliko kuishi maadili ya kiume. Na tumefika mahali sasa dunia inamuona mwanaume kama kiumbe ambacho pengine hakichangii chochote kwa sababu ya yale yanayoendelea na yale yanayotokea. Shetani amewatoa wanaume kanisani, amewapeleka baa, amewapeleka kwenye magereza, amewapeleka kwenye nyakati ngumu, amewapeleka kwenye maeneo ambayo hata wao hawawezi wakawa wanaelewa wanachokipitia. Mwezi wa 12 mwaka jana nilienda pale Butimba, gereza la Butimba pale Mwanza. Kuna mtu nilienda kumsalimia tu. Nilipofika kumbe kuna baba mmoja alikuwa tayari yuko mle. Aliponiona akaniita, mwalimu, mwalimu, na mimi niko humu. Nikamwambia njoo unisalimie. Akaja, nikamuuliza, umefikaje humu? Akaniambia, mwalimu, mimi nina kesi ya ulawiti. Nikamuuliza, hiyo kesi ya ulawiti imekuwaje? Akaniambia, mwalimu, niliteleza. Ulitelezaje? Akaniambia, unajua mke wangu tuliachana. Tulipoachana na mke wangu nikaoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke alikuwa na mtoto. Na yule mtoto alikuwa na miaka 5. Akasema, sasa mwalimu, si unajua sisi wanaume ni watafutaji sana, na katika kutafuta Unazunguka huku na hukule. Ehe. Akaniambia kuna wakati biashara yangu iliyumba. Ile biashara yangu ilipoyumba, rafiki yangu mmoja akanifuata akaniambia, sasa sikiliza, utatoka mjini muda sio mrefu. Hii biashara huu mwelekeo wa hii biashara ninavyouona, utatoka mjini muda sio mrefu. Akaniambia ehe. Kwa hiyo kama utatoka mjini muda sio mrefu, njoo nikuoneshe sehemu. Kwa hiyo yule rafiki yangu akanichukua, akanipeleka kwa mtaalamu, ambaye yule mtaalamu kweli anawatengenezea watu wengi biashara na wanatoka kimaisha. Kwa hiyo nikawa nimeenda. Kwa hiyo nilipoenda, yule mtaalamu akaniambia, kweli mimi nitakufanyia unachotaka na utarudi kwenye nafasi yako. Ehe, nitarudije kwenye nafasi yangu? Akaniambia, ninachotaka kweli utajirike. Akasema ndio, niko tayari kutajirika. Sasa yule mganga akaniambia kuna damu za aina mbili zinahitajika, lakini zote zitafanya kazi. Ehe. Akaniambia damu ya kwanza, nenda ukambake mtoto ambaye ni kuanzia umri wa miaka 7 kushuka chini. Alafu ile damu itakapotoka, paka tu kwenye kitambaa utakachokuwa umeandaa cheupe, alafu niletee tu ile damu. Ehe. Hiyo ilikuwa damu ya kwanza. Ehe, damu ya pili akaniambia utaleta kuku, alafu yule kuku tutamfanyia matambiko, alafu tutamchinja. Lakini tutakapokuwa tunamchinja yule kuku, hatakuwa kuku. Tumsifu Yesu Kristo. Hatakuwa nini? Hatakuwa kuku. Maana yake ni kati ya ndugu wa nini? Wa familia. Akaniambia sasa, akamwambia chagua moja. Sasa huyu mwanaume akaona mke aliyemuoa na mtoto pale ana miaka mingapi? Sio 5 shuka chini. Siku hiyo hakwenda kwenye biashara. Mke wake alikuwa ni mtumishi wa umma, akawa ameenda kazini na mtoto alikuwa ameanza chekechea. Akaenda akamfuata kutoka shule, alafu akamtuma dada wa kazi. Alipomtuma dada wa kazi akamwacha na yule mtoto, akamwingilia yule mtoto. Alipomwingilia yule mtoto, kumbe dada wa kazi akawa amerudi. Akasikia kale katoto kanalia. Katika mazingira hayo, dada wa kazi akabidi ampigie mama yake simu. Akamwambia, mama, hapa nyumbani baba 1 2 3. Mama akatoka kule akiwa amejaa sumu, ametoka kule na askari na nini, ameshatengeneza mazingira. Wakaja kule wakamkuta yule baba, wakamkamata ndo kwenda kumfunga. Sasa shetani anapotaka kuharibu kizazi cha kiume, anaanza kukiharibu kwenye mazingira gani? Eneo la kwanza analotaka kukiharibu kizazi cha kiume ni kwenye eneo la mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua kabisa kati ya eneo ambalo anaweza akawakamata wanaume kwa urahisi ni kwenye eneo la mafanikio. Na kwenye eneo la mafanikio katika mazingira yapi? Anahakikisha anaweka ugumu sana wanaume kufanikiwa. Na wanaume wengi wanapopambana bila kupata matokeo, kuna namna wanawaza kwenye vichwa vyao. Kwa sababu akiangalia nyuma kuna familia inamtegemea, akiangalia mbele kuna watoto, akiangalia katikati kuna ndugu zake ambao wanamtegemea. Lakini shetani anajua kabisa kwamba Nikihakikisha na bana mwanaume mafanikio yake nitampata. Kwa nini? Kati ya mawazo atakayowaza ni mawazo ya kutoka kimaisha, na anapotaka kutoka kimaisha kuna option ataletewa kwamba kama huku kumegoma, jaribu huku, na kama huku pia hakuwezekani, jaribu tena huku. Anabana kwenye lile eneo. Nina kijana mmoja anaendelea naye kwenye mashauriano, alipewa dola 5,000. Unajua ni milioni mingapi hizo? 100 kama na kitu eh? Dola 5,000. Alafu akaambiwa kila baada ya miezi mitatu tutakupa dola 5,000. Lakini lengo hili liwe moja, tunataka ujihusishe na mapenzi ya jinsia moja. Lakini baada ya kujihusisha na haya mapenzi ya jinsia moja, kuna aina fulani ya perfume akawa amepewa. Zile perfume nafikiri zina namna fulani ya kubadilisha homoni za kiume. Yani akipriza ile perfume kuna namna ana. Sasa yule kijana akawa anatoa zile perfume, akikuta kama ni mwanaume anakupa hiyo perfume. Tena hata bila anakupa hata bure, anakuambia hii perfume ni nzuri sana akatumie, anakupa. Akienda kwenye kundi lingine la nili anampa ile perfume. Sasa anatoa feedback kwamba yale maperfume anapokuwa anajipriza, mtu yeyote anapojipriza yale maperfume, hasa kama ni wa kiume, kuna hali fulani anaisikia, na ile hali inampelekea kutaka kufanya mazingira kama hayo. Sasa haya yote yanatokea na nini? Amehakikishiwa kwamba shida zake zitaisha. Amehakikishiwaje? Amehakikishiwa kwenye eneo la mafanikio kwamba tutakupa hizi dola 5,000 kila baada ya miezi mitatu, lakini tunaharibu future yako. Na anaweza akawa anafikiri kwamba labda akishaingia kwenye hayo mazingira atajikuta anatoka kwa uwepesi. Lakini ni kwamba shetani akishakuingiza kwenye himaya yake, hauwezi ukatoka kwenye hiyo himaya kwa uwepesi. Sasa lengo kubwa kabisa ni kufuta kabisa kizazi cha kiume. Sio kwamba wanaume wote waishe kabisa, Watakuwepo lakini hawatakuwa wanaume wa majukumu. Watakuwepo lakini hawatakuwa wanaume wa nafasi. Watakuwepo lakini hawatakuwa wanaume ambao wanasimama kwenye nafasi zao kama baba, kama mlezi, kama mlinzi wa familia. Ndio maana sio kila mwanaume unayemwona leo amesimama kwenye nafasi yake kama baba au kama mlinzi wa familia. Wengine mamlaka yao na nafasi zao zimeshatolewa tayari. Kwa hiyo wanakuwepo ni wanaume wengi ambao wana maumbile ya kiume, lakini sio wanaume kwa majukumu, kwa uzalendo, kwa ulinzi na kwa haiba. Kwa hiyo napokuwa nazungumzia kwamba kizazi cha kiume kinaweza kikaisha chote, sio kwamba wanaume hawataonekana. Wataonekana, lakini majukumu yao kama wanaume hayataonekana. Na ndiyo sera iliyopo sasa hivi.
Jambo moja ni hili. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la walea pweke. Tumsifu Yesu Kristo. Walea pweke. Walea pweke ni huwa kuna jina ambalo mimi huwa sipendi kulitumia, saa nyingine huwa wanaitwa singomaza, lakini mimi hilo jina huwa sipendi kulitumia. Mimi natumia neno walea pweke. Kuna wimbi kubwa sana la walea pweke ambao wengi wana watoto wa kiume, na hawa watoto wa kiume baadhi yao hao walea pweke wamewazuia kusalimiana na wazazi wenzao, au wazazi wenzao wamewakataa, au wengine hawapo. Sasa angalia kinachotokea. Unakuta we mama umemlea mtoto wa kiume kuanzia akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa. Kila alichokuwa anakuomba unampa, kila alichokuwa anataka unampa. Ulimpeleka shule, umempa mtaji, umempa nafasi, kila kitu unampa. Unajua nini kinajengeka kwenye hiyo tabia mwanaume? Maana yake ni kwamba amekuwa akikuona wewe mama kila kitu unampa. Siku akioa atakuwa anataka mke wake ampe kila kitu. Ndio maana leo unaweza ukakuta kijana ameoa, alikulia kwa mama yake, akioa anatamani mke wake naye amfanyie vile vile ambavyo mama yake alikuwa anamfanyia. Kama ni pesa apewe, kama ni nini apewe, vile vile ambavyo mama yake alikuwa anamfanyia. Sasa huyu atakuwa ni mwanaume au atakuwa ni ana maumbile ya mwanaume tu? Huyu atakuwa ni mwanaume ambaye hayuko kwenye nafasi, lakini ana maumbile ya kiume. Tuwaombee sana, na sio tu kuwaombea, na wao pia wajiombee. Wanaume, kama una mtoto wa kiume, pesa zako tu za kumlipia ada hazitoshi, unatakiwa umlinde kwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha kiume kinatafutwa kwa juhudi kubwa sana na ufalme wa giza. Wanaoongoza kuwa magerezani ni wanaume. Wanaoongoza sasa hivi kuwa baa ni wanaume. Wanaoongoza sasa hivi pengine kupitia nyakati ngumu huko wanakopitia ni wanaume. Na shetani amehakikisha kwamba anawatoa wanaume karibu na Mungu ili awatese vizuri. Mwanaume yeyote ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu, huyo mwanaume hata afanya anachotaka kukifanya kwenye ulimwengu huu, hata kaa afanikiwe. Kwa nini? Amemkimbia yule ambaye ni chanzo cha mafanikio. Ndio maana tunakutana na wanaume wengi sana wanakwambia napambana, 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 lakini mambo hayaendi. Kwa nini? Anapambana peke yake, anapambana kwa juhudi zake, kwa akili zake. Hatusemi kwamba usiwe na juhudi kupambana, lakini yeyote ambaye anafanya kazi peke yake pasipo kumuhusisha Mungu, huyo huwa hatoboi. Na ndicho ambacho shetani amehakikisha anakifanya. Ametoa moyo wa ibada kutoka kwenye mioyo ya wanaume, na baada ya kutoa ule moyo wa ibada, amejua kabisa huu moyo wa ibada tayari nimeshautoa na nimeweka mbali. Kwa hiyo hapa nitamshughulikia, nitamtumikisha, nitamwangamiza kwa namna ambavyo Nitaweza. Kwa nini? Ndani ya moyo wa huyo mwanaume hakuna ibada ya Mungu. Na mahali popote ambapo hakuna ibada ya Mungu, hakuna mafanikio. Kwenye safari ya maisha yako, ukitembea wewe kama wewe pasipo kumshirikisha Mungu, hautafika mahali kokote na hautapata chochote. Kwa nini? Chochote unachokitafuta ni cha Mungu. Na kama haujamhusisha Mungu, Mungu hawezi akakupa hicho unachokitafuta. Angalia moyo wa mwanaume ulivyotolewa nje ya ibada ya Mungu. Yaani shetani amehakikisha anawaweka wanaume kwenye eneo ambalo watakuja kujitambua akiwa ameshapunja sehemu ya maisha yao au amekula sehemu ya maisha yao. Yaani unakuja kuanza kushtuka ukiwa umeshapata ugonjwa ambao umekuweka chini kwa muda mrefu. Unakuja kushtuka kuanza kumtafuta Mungu, umeshafilisika. Unakuja kushtuka kuanza kumtafuta Mungu, familia wameshakutenga. Ndio maana wanaume mlioko hapa mnisikilize. Mwanaume yeyote anapokuwa na nguvu ni kama nguo mpya. Nguo mpya huwa inapenda kuvaliwa na kila mtu au na aliyeinunua anapenda kuivaa ile nguo mpya. Huyo ni mwanaume. Mwanaume anapokuwa na nguvu mpya ni kama dhahabu. Mwanaume anapokuwa na nguvu ni kama almasi. Lakini mwanaume nguvu zake zinapoisha huwa anaonekana kama jalala. Wanaume wengi huwa wanalipa gharama ya maisha ya watu wengine, lakini wanasahau kulipa gharama ya maisha yao. Ndio maana utamkuta anapambana ili watoto wake wawe salama, jambo ambalo ni zuri. Utakuta anapambana ili mke wake awe salama, jambo ambalo ni zuri. Utakuta anapambana ili ndugu zake wawe salama, jambo ambalo ni zuri. Lakini utakuta pia anajisahau. Na kibaya zaidi, unakuta pia anamsahau Mungu ambaye anaweza akamwezesha akampa kila kitu anachokitaka kwenye maisha yake. Na hapo sasa ndipo shetani anapopata nafasi. Na anapopata nafasi, anaitumia hiyo nafasi kuangamiza kizazi cha kiume. Hebu angalia, inapotokea kwamba pengine padre anataka kuzungumza na wanaume ili waonekane, anaandaa kwanza kreti za bia na nyama choma. Kwenye mambo ambayo ni ya msingi wangekuja wakazungumza tu hata bila hivyo kuwepo. Lakini hivyo vikiwepo, wanaume wanaitikia. Hawajaja kwa sababu wanataka wafanye wanachotaka kufanya au wasali au wafanyeje. Wamekuja wakiwa wanajua kwamba pengine kuna kitu fulani tutaenda tutakitumia. Kizazi cha kiume lazima tukiombee. Roho ya ushoga kwa sasa inafanya kazi kubwa sana hata ndani ya kanisa. Na kulaumiwa ni nani? Ni sisi. Inawezekana hatujasimama kwenye nafasi zetu. Hatujasimama kama mama kuombea watoto wetu wa kiume, hatujasimama kama baba kuwaombea watoto wetu wa kiume. Na shetani amepata hiyo nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba hawa ambao ni watoto wa kiume hawa Anawateketeza na anaharibu hatima zao. Kwa hiyo kama Mungu amekujalia kupata watoto wa kiume, kila wakati waweke madhabahuni. Mwambie Mungu, mimi kwa nguvu zangu sitaweza, kwa pesa zangu sitaweza, kwa mamlaka nilionayo sitaweza, lakini naomba wewe uweze, ninaomba wewe ufanye, ninaomba wewe uoneshe njia. Hapo tutakuwa tunanusuru kizazi chetu. Lakini tukikaa pembeni, hatutakuwa na watoto ambao ni nguvu zetu, hatutakuwa na watoto ambao ni tegemeo letu siku za usoni. Tuwapeleke wanaume altareni. Hata mengi ambayo tunapitia kama wanaume, mengine ni kwa sababu tu tumekuwa mbali na Mungu. Wengine sio kwamba tuna mikosi kwenye maisha. Mkosi mkubwa kwenye maisha unaoweza kuwa nao ni mkosi wa kuwa mbali na Mungu. Ukiwa mbali na Mungu, huo ni mkosi tayari mkubwa sana kwenye maisha yako. Ukijitenga mbali na Mungu, huo ni mkosi mkubwa sana kwenye maisha yako. Kwa sababu ukijitenga au kuwa mbali na Mungu, utakuwa umejitenga na mafanikio yako, utakuwa umejitenga na hatima yako. Kwa hiyo kati ya jambo baya ambalo huwa mwanadamu analitenda kwenye maisha yake ni kuwa mbali na Mungu. Huo ndo mkosi wa kwanza. Ukiwa mbali na Mungu tu, huo tayari ni mkosi. Kwa nini ni mkosi? Yeyote aliyejitenga na Mungu au aliyejiweka mbali na Mungu hana baraka za Mungu ndani yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba anakuwa amekimbia baraka za Mungu. Angalia familia ambazo baba hasali kama zina mafanikio. Kaangalie. Kaangalie. Nazungumzia mafanikio ya kiroho na hata ya kimwili pia. Kaangalie familia ambazo baba alikuwa hasali, akiondoka hizo familia, watoto wa kiume wa hiyo familia wanakuaje? Wanatawanyika. Kwa nini wanatawanyika? Hakuacha kwenye msingi. Wanaume, tupunguze kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hao waganga wanatupotezea muda. Wanaume, tupunguze kwenda kufanya matambiko ya kila namna ambayo hayana maana kwenye maisha yetu, isipokuwa tuongeze juhudi za kusali. Kama wewe ni mwanaume wa Kikatoliki, hakikisha unakuwa karibu sana na sakramenti ya kitubio kwenye maisha yako. Hakikisha unakuwa na ukaribu wa kutosha na sakramenti ya kitubio. Utaniuliza kwa nini? Una uzao. Kila wakati kimbilia kiti cha maungamo, mwambie Mungu, inawezekana kuna mahali nimekosea kama baba. Ninaomba hapa nilipokosea watoto wangu hao wa kiume wasije wakakosea. Kwenye pitapita zetu huko tumepita, kuna aina ya milango tumeshaifungua kwenye maisha yetu. Sasa ni wapi ambapo tunaweza tukarekebisha kwenye sakramenti ya kitubio? Ni kweli umejipanga, umepitapita kwenye maisha yako, umejikuta una watoto wengi sana nje ya ndoa, lakini unafanyaje ili watoto wako wa kiume wasije wakafanya hicho ulichokifanya wewe?
Lazima uombe toba. Lakini angalia wengine tunachokifanya. Tunajua kabisa kwamba tumetenda madhambi makubwa sana, na mwisho wa siku tunajikuta tena tunaendelea kujitenga mbali na Mungu. Na hicho tulichokifanya tunakuja tena tunakiona tena kwa watoto wetu. Mwanaume ni lango. Mlango ulioufungua kwenye kizazi chako, wewe una uhakika kwamba huo huo mlango ndo kizazi chako kitapita. Kama ulifungua mlango wa uovu, huo una uhakika kwamba umepitisha kizazi chako kwenye huo mlango wa uovu. Na kama umefungua mlango wa mema, huo una uhakika kwamba umefungua mlango wa mema wa kizazi chako. Jitahidi sana ufungue mlango wa mema kwenye kizazi chako. Wengine tunatokea kwenye familia ambazo tumekuta tayari misingi imeharibika, misingi imeharibiwa. Tunajikuta tunapita mle mle ambapo wengine kwenye hiyo misingi iliyoharibika. Unafikiri wengine kinachotutesa kwenye maisha ni nini? Sio kwamba hatuna juhudi, sio kwamba tuna tabia mbaya. Tumepitishwa kwenye misingi ambayo tulikuta tayari imeharibika. Zaburi sura ya 11 aya 3 anasema, ikiwa misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Umezaliwa kwenye familia ambayo tayari misingi imeharibika. Unajikuta tayari na wewe unaendelea kuharibu misingi, inaendelea kuharibika zaidi na zaidi. Ni wapi ambapo tunaweza tukarekebisha? Kwenye sakramenti ya kitubio. Ni wapi ambapo tunaweza tukafanya maisha yetu yasijirudie rudie tena katika ile hali ya uovu? Kwenye sakramenti ya kitubio. Ni kweli kuna madhambi tayari tumeshayatenda. Sasa tunafanyaje? Hatuwezi kuendelea kukaa nayo. Lazima tutafute namna ya kutua hayo madhambi. Kizazi chetu kilichosongwa na machangamoto, kilichosongwa na uharibifu, kilichosongwa na kila aina ya maangamizi, tunawezaje kukiokoa hicho kizazi? Kati ya dunia ambayo tayari imeharibika, hakikisha unalinda kizazi chako kisiharibike kama ambavyo dunia imeharibika. Na hauwezi ukakilinda hicho kizazi kwa nguvu zako, ni kumruhusu Mungu afanye jambo, ni kumruhusu Mungu abariki, ni kumruhusu Mungu atengeneze kitu kipya. Kwa hiyo basi, tunaposhukuru Mungu na tunapomuomba Mungu, hebu tumuombe basi abariki juhudi zetu, lakini pia abariki kizazi cha kiume ili kiweze kuishi maisha mazuri na kiweze kuishi kwenye misingi ya kumpendeza Mungu na sio misingi mibaya. Kuna koo zingine zinaelekea kuisha. Sio kwamba watu hawapo, wapo, lakini hawaeleweki. Nakuta ni walevi ukoo mzima. Unakuta kila wanachokifanya hakiendi ukoo mzima. Unatafuta hata punje ambayo inaweza ikachipua hauioni. Nani atasimama? Usije ukawa unaona watoto wako, watoto wa dada yako, kaka yako wanaharibika, ukawa unafikiri kwamba inawezekana yeye ndo amewalea malezi mabaya. Kuna watoto mama zao, baba zao wanasali usiku na mchana, kila Jumapili wako kanisani, jumuiya wanaenda, lakini watoto wao wameharibika. Mpaka unajiuliza, huyu mama, huyu baba alimkoseaga nini Mungu? Mbona anasali sana, lakini mbona watoto wake wameharibika kiasi hichi?
Usifikiri kwamba wamewalea vibaya. Wengine ni vita, wengine ni misingi. Hakuna mzazi anayetamani mtoto wake awe aibu kwake. Hakuna baba au mama anayetamani mtoto aliyemzaa, aliyemlea awe aibu kwenye maisha yake. Hakuna mzazi wa aina hiyo. Inatokeaga tu watoto wanakuwa aibu. Inatokeaga tu watoto wanaleta magonjwa kwenye maisha yetu. Lakini hakuna mzazi ambaye amewahi kukaa na akatamani kwamba mtoto wangu aharibikiwe kwenye maisha. Hayupo. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake akifanikiwa. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake akifikia hatima nzuri. Lakini angalia adui anachokifanya. Ameleta maumivu kwenye mioyo ya wazazi wengi kupitia watoto wao. Wengine sasa hivi ni wagonjwa, lakini magonjwa walionayo ni kwa sababu ya watoto waliowazaa. Yaani ulikuwa wewe ni mzima kabisa, lakini umepata pressure kwa sababu ya mtoto wako. Kila siku unaletewa tukio. Wengine tuna watoto hapa wanatutukana. Unategemea nini? Kile unachoongea hawasikii. Kile unachoelekeza hawasikii. Mpaka mwisho wa siku tunalazimika kutamka laana bila hata kupenda. Najikuta mzazi anasema, he, kama hujanisikiliza mimi, tuone. Haujatamka laana, umetamka. Umetamka. Maana yake shetani amekuforce ujikute we mwenyewe sasa unatamka. Lakini basi tumwombe Mungu atupe neema na baraka za kuwa watulivu. Basi kwa dakika kama 25 hivi tutakuwa na maombi tukiombee kizazi cha kiume. Sawa sawa, watu wa Mungu. Inawezekana haya ukawa unayasikia unasema hayanihusu, unakuwa. Inawezekana huyaoni kwa watoto wako. Kuna kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kesho. Inawezekana umeshajiwekea misingi yako kwamba mimi itakuwaga hivi, itakuwaga hivi. Sio itakuwaga hivi. Hata walioyatokea hawakuwahi kutegemea kwamba yatatokea, lakini yameshatokea. Wanafanyaje? Wamekubaliana na hali. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae. Kwa hiyo saa 12:40 tutakuwa tumemaliza, alafu tuondoke. Sawa sawa, eh? Aya, basi tujiandae kumwabudu Yesu Ekaristi.